Ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni siku ambayo wasanii wote wa nchini Tanzania na hata mipaka ya nje ya nchi yetu, ni siku ambayo hawatoisahau. Ni siku ambayo mpendwa wetu, baba yetu, babu yetu, mtani wetu Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua, ambapo leo ndo siku ambayo anapelekwa katika nyumba yake ya milele. Mwili wake ndio huo ambao unashuka katika gari na ukiwa umepokelewa na watu wengi ambao unawaona mbele yako wakiwa wameubeba mwili huo na tayari kwenda nyumbani kwake. Watu mbalimbali, wasanii maarufu wameweza kufika katika eneo hili na pia majirani wameweza kujitokeza ili kuweza kumwaga katika safari yake ya mwisho ya mzee wetu. Mbele yetu tuna wasanii wa aina tofauti ambao ungependa kumsikiliza, ungependa kuwasikiliza maoni yao, ungependa kuyajua mambo ambayo ulikuwa uyafahamu juu ya mzee wetu Mzee Jengua.
Mimi Mzee Jengua ni nasema ni mzee wetu, ni baba yetu katika sanaa hii, kwenye tasnia hii. Kwa hiyo kwa upande wangu ninamzungumzia ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, na katika kazi ambayo nimefanya naye nakumbuka nimefanya kazi ya Mwantumu, na kwa upande wangu nathubutu kusema kwamba kwa tasnia imepata pigo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mzee ambaye kwa kweli pamoja tumefanya naye kazi, lakini alikuwa ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini mtu ambaye kwa kweli tulikuwa tunamhitaji sana kwa tasnia. Kwa hiyo tasnia imepoteza mtu muhimu, mtu ambaye naamini bado tulikuwa tunamuendelea kumhitaji katika kazi ambazo tunazifanya kama wasanii au kama watoto zake. Na kwa kweli imepata pigo.
Ungependa
Na kumwenzi kupo kwa aina nyingi, kufuata kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini pia yapo maneno ambayo ilikuwa ni rahisi kumfuata mtu kama mtu na kumweleza. Ya, sisi ni kumwenzi katika kazi ambayo tunaifanya. Yes, ni kumwenzi katika kazi sana sana.
Kipindi cha Kidedea, kipindi hicho wewe ulikuwa tayari mambo hayo?
Nakumbuka ilikuwa bado, lakini mpaka tunaingia kwenye tasnia ya sanaa, na nafikiri ndio ilikuwa tunafanya competition kubwa sana kipindi hicho. Wakati nakumbuka Mzee Jengua yuko Kidedea, sisi wengine bado tuko wadogo, ndio tuko mambo hayo. Kulikuwa kuna competition kubwa sana na ndio nafikiri ndio ilikuwa tumesimamisha sanaa kwa kiasi kikubwa sana kipindi kitu fulani. Yeah. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko Kidedea na sisi wengine tulikuwa tuko mambo hayo. Yeah.